Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Katavi imetoa hukumu kwa watu wawili, mmojawapo akiwa Swalehe Idi mwenye umri wa miaka 29 pamoja na Mestinka mwenye umri wa miaka 23 kwa kosa la kufanya ubakaji kwa mtoto mwenye umri wa miaka 15.
Kesi hiyo ambayo ilikuwa ikisikilizwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Katavi, Emmanuel Ngigwana, na mwanasheria wa serikali Lugano Mwasubi, ilianza kwa watuhumiwa wote wawili, Swalehe Idi mwenye umri wa miaka 29 na Mestinka mwenye umri wa miaka 23, kwa kusomewa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo katika upande wa mashtaka. Mahakama imeridhia ushahidi uliotolewa na walalamikaji, ambapo mnamo Januari mwaka huu watuhumiwa Swalehe Idi na Mestinka wote wawili wamekutwa na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 15 ambaye alikuwa akisafiri kutokea Mbozi kwenda Kigoma kupitia njia ya Mpanda majira ya saa 3 usiku katika stendi kuu ya mabasi Mizengo Pinda mkoani Katavi. Watuhumiwa wameshtakiwa kwa kosa la kumbaka kwa kundi kinyume na kifungu cha 131A na 131A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002.
Kesi hii ambayo ilikuwa inasikilizwa pamoja na kutolewa hukumu na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoani Katavi Emmanuel Ngigwana, siku ya leo amefanya hitimisho kwa kutoa hukumu kwa watuhumiwa wote wawili kutumikia kifungo cha maisha jela.
Mahakama imetoa nafasi ya kukata rufaa kwa ambaye atoridhia na hukumu hiyo. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.